Hii ni TOTV na mimi ni SALOMEMLAY. Mwanaume mmoja amemfumania mkewe aliye mjamzito akifanya mapenzi hospitalini alikokuwa amelazwa akitibiwa malaria. Mwanamke huyo alilazwa katika hospitali ya wilaya ya Apac kwa siku 5 na fumanizi hilo lilitokea mume alipomtembelea mkewe muda wa kuona wagonjwa. Badala ya kupokelewa na sura ya maumivu yatokanayo na maradhi yanayomsumbua mkewe, mume huyo alimfuma mkewe akifanya kitendo hicho na kijana mdogo wa miaka 24 tu ambaye huchoma nyama mjini hapo. Baada ya kufumaniwa, kijana huyo alikimbia wakati mume akiwa na mshangao wa alichokishuhudia, lakini alikamatwa na kupelekwa kituo cha polisi ambapo amefunguliwa mashtaka aliyoyakiri. Gazeti la Daily Monitor la nchini Uganda linaripoti kuwa kamanda wa polisi wa wilaya ya Apac, Davis Ndaula, amethibitisha kushikiliwa kwa kijana huyo ambaye aliwapa shida kesi ya kumfungulia, lakini badala ya kutafakari akashtakiwa kusababisha kero kwa umma kwa kitendo alichokifanya katika wodi ya wanawake hospitalini hapo. Mume wa huyu mwanamke alikuja kumjulia hali mkewe aliyelazwa hospitalini kwa siku 5, lakini akamfumania akiwa na kijana huyo wakijamiiana kwenye kitanda cha hospitali, amesema shuhuda ambaye hakutaja jina lake. Endelea kufuatilia TOTV kwa habari zaidi.
Hello, naitwa SALOMEMLAY kutoka Tanganyika Productions. Ofisini kwetu tunapiga picha nzuri za kisasa, yani photoshooting za indoor na outdoor. Tuna print, tunafanya graphics designing, tuna rekodi audio na video zenye ubora wa hali ya juu, ikiwemo harusi, kwaya, documentary, matangazo pamoja na events mbalimbali. Tunapatikana Dodoma mjini, njia panda ya Area C. Karibu tukuhudumie.
Kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kusubscribe Tanganyika Online TV. Ukibonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele pembeni ili kupata kiashiria pale tu tunapokuwekea mapya kwenye chaneli yetu. Asante.